Habari za asubuhi wapendwa, habari za Jumatatu. Naamini mmekuwa na weekend njema tena yenye baraka nyingi. Basi katika asubuhi ya leo, siku ya Jumatatu, katika kipindi chetu cha tafakuri ya neno la Bwana, ambapo tunaomba baraka za Mungu aweze kutembea, aweze kutupatia, tuweze kutembea nazo katika wiki nyingine tena, wiki ya kazi. Basi nawakaribisha sana katika program hii inayotoka katika jukwaa la maombi au Prayer Partners. Kwanza naomba nitoe pole nyingi kwa Watanzania ndugu zangu, watazamaji wangu kwa kumpoteza kiongozi wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amrehemu, akapumzike salama hata tutakapoonana ya pili. Katika asubuhi ya leo tuangalie kitabu cha Yoshua 6 na aya ya 20. Nalo linasema, basi watu wakapiga kelele huku mabaragumu yanapigwa. Watu waliposikia sauti ya baragumu walipiga kelele kubwa, na kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Mara watu wakavamia mji, kila mmoja mahali aliposimama, wakauteka. Somo letu linasema piga kelele kuangusha kuta. Basi ninaomba tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa asubuhi hii njema. Asante kwa ajili ya watoto wako. Umewalinda Baba na umewapa tena Jumatatu nyingine, wiki ya kazi. Ninawaweka mikononi mwako Baba. Asubuhi ya leo tunahitaji baraka zako ili tuweze kutembea nazo katika wiki hii. Baba, naomba uongee pamoja nasi na maombi yetu upate kuyasikiliza, kwa sababu tumeomba katika jina lako Mungu wetu, amen. Kisa cha Nebukadneza katika Biblia kinatoa sura halisi ya namna ambavyo Mungu anadili na wanadamu hapa duniani na especially katika maisha yetu na hata katika mafanikio yetu, kwamba ni Mungu anayewapanga viongozi, anayewapandisha na kuwashusha. Ni huyu huyu Mungu. Kisa cha rais wetu mstaafu, rais ambaye ameitwa na Bwana karibuni, Alhaj Ali Hassan Mwinyi, kisa chake natumaini mtakuwa mmekisikia, kinatoa sura halisi ya namna ambavyo Mungu wa mbinguni anahusika katika kuwapanga viongozi hapa duniani. Rais Mwinyi nadhani kwamba mnafahamu. Alipochaguliwa, alipopanda katika uongozi mwaka 1985 hakupigiwa kura. Alipojiuzuru marehemu Jumbe ambaye alikuwa rais wa Zanzibar kipindi hicho, Mzee Mwinyi akateuliwa. Kwa baada ya kujiuzuru kwa Aboud Jumbe, Mheshimiwa Aboud Jumbe marehemu ambaye alikuwa rais wa Zanzibar, Mzee Mwinyi akateuliwa. Kwa hiyo hakusimama kwenye uchaguzi. Lakini tunamuona sasa katika urais wa Tanzania bara marehemu Ali Hassan Mwinyi, rais wetu mstaafu marehemu, ni kwamba pale ambapo Mwalimu Nyerere alipoamua kung'atuka, alipoamua kuachia ngazi yeye mwenyewe willingly, akaamua kuuachia urais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Mwinyi akateuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakupigiwa kura. Amekuja kupigiwa kura mwaka 90. Ndipo ambapo katika baada ya miaka 5 kumekuwa na uchaguzi unakuwa unafanyika. Kwa hiyo hapo alipigiwa kura, lakini aliingia kwenye urais bila kupigiwa kura. Urais wa kwanza hakupigiwa kura, urais wa pili hakupigiwa kura. Maana yake nini? Kama tunavyomuona Nebukadneza, ni kwamba Mungu yeye mwenyewe ndiye anayewapandisha watu, Ndiye anayesimika viongozi, ndiye anayewapandisha watu, na ni yeye ndiye ambaye anawashusha. Katika maisha yako usidhani kwamba kuna bidii ambayo utaifanya ambayo itakufanya wewe upande juu. Ni pale ambapo Mungu mwenyewe amependa. Bidii yako lazima uiweke mikononi mwa Mungu. Mungu mwenyewe anapopenda ndipo atakupandisha. Hili ni somo kubwa sana ndugu zangu. Baba yuwaweza kuwapandisha watu na kuwashusha watu. Ni Mungu wa mbinguni. Tunaona kuta za Jericho, wana wa Israeli wanasafiri, wanavuka mto Jordan wakienda katika nchi ya ahadi. Baada ya kuvuka mto, kikwazo kikubwa ambacho walikuwa wanakutana nacho ni jiji la Jericho. Na jiji hili la Jericho, kama ambavyo tumeona Great Wall of China, ule ukuta mkubwa wa China ambao ulikuwa unawakinga na maadui katika mji na Berlin pia kulikuwa na ukuta mkubwa unaotenganisha Berlin mashariki na magharibi. Tunaona ukuta mkubwa wa kwanza duniani ambao unajengwa kwa ajili ya kujikinga, defensive wall, was built by the Jericho people. Ulijengwa na watu wa Jericho. Wakati huo miaka takribani 7,000 kabla Yesu Kristo hajazaliwa, miaka takribani 9,000, samani 9,000 kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Ukuta mkubwa wenye nguvu, kuta kubwa. Wana wa Israeli wanafika pale, Mungu ameshawaambia tayari kwamba mtapaswa kuubomoa ukuta huu. Lakini hii kazi anaifanya Mungu. Anasema kazi yenu ni kuuzunguka tu ule ukuta. Katika siku 7 unazunguka mara moja, na siku ya 7 wakaagizwa kuzunguka ule ukuta mara 7, na baada ya kuzunguka mara 7 tarumbeta zitapigwa na baragumu, na baada ya tarumbeta na baragumu kupigwa, basi wao wakaambiwa wapige kelele. Walivyopiga kelele, zile kelele zikaangusha ukuta mkubwa, ukuta mkubwa, kuta kubwa likatuswa chini kwa sababu tu ya kelele. Kukuta ule hata mizinga ingepata kazi kuuangusha, lakini ukuta unaangushwa na kelele tu za wanadamu. Can you imagine that? Kwa hiyo Mungu alikuwa katika zile kelele, Mungu alifanya ile kazi. Mtoto wa Mungu, Mungu anaweza akaangusha kuta ambazo zimejengwa kukuzuia wewe. Unaweza kuwa umejengewa kuta zinazokuzuia. Inawezekana jina lako halionekani. Inawezekana kwa sababu limekingwa na kuta. Inawezekana biashara yako haionekani kwa sababu imejengewa kuta nzito. Inawezekana ni afya yako. Kwa nini? Kwa nini? Na Mungu mwenyewe anaweza akaziangusha hizo kuta. Umtegemee Mungu, wala sio juhudi yako peke yako, mtoto wa Mungu. Kuta ambazo zinakufunika wewe, kuta ambazo zinafunika biashara yako, kuta ambazo zinafunika maendeleo yako. Piga kelele, mtoto wa Mungu, piga kelele, kwa sababu wana wa Israeli waliagizwa kupiga kelele. Na wewe piga kelele, piga kelele za maombi. Piga kelele za maombi, mwite Bwana. Piga kelele kwa imani, dai ahadi za Mungu, msihi aziangushe hizo kuta, aziangushe hizo kuta sawasawa na ahadi yake. Msihi Mungu wa mbinguni aziangushe hizo kuta. Pamoja na juhudi zetu, pamoja na juhudi zetu, ni Mungu pekee ndiye anayebariki kazi, anayebariki biashara, anayebariki biashara za wanadamu. Ni kibali chake ndicho muhimu. Piga kelele wala usiache. Piga kelele za imani, maombi ya imani usiache. Maombi ya imani kwa Bwana. Kuta zinazokuzuia, kuta ambazo zinakuficha, kuta ambazo zinazuia biashara yako zitaangushwa chini na Bwana mwenyewe ataziangusha. Piga kelele, mtoto wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu pekee kuta hizo ataziangusha. Naomba tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu wetu kwa siku ya leo ya Jumatatu. Asante kwa somo zuri ambalo umetupa siku ya leo. Baba, tunaamini kwamba Kuta zipo katika maisha yetu, kuta ambazo zinatuzinga, kuta ambazo zinatufanya tusionekane Baba, kuta ambazo zinazuia biashara zetu kufanikiwa, kuta ambazo huko kazini zinatuzinga kiasi kwamba hata promotion hatupandi, kuta ambazo zinazuia maendeleo yetu zimejengwa. Mungu wa mbinguni Baba, tunapiga kelele sasa, tunakuomba na kusihi Baba, kuta zozote ambazo zimejengwa Baba kumzuia mtoto wako asubuhi ya leo, nakusihi Baba wa mbinguni ukapate kuziangusha. Angusha kuta hizo Mungu wa mbinguni, ili mtoto wako apate kukutukuza katika wiki hii, apate kutembea Baba akiimba sifa zako, ukampatie wimbo katika moyo wake, na ukampatie smile, ukampatie tabasamu katika uso wake akikutukuza we Mungu wa mbinguni. Tembea na watoto wako katika wiki hii, tusamehe dhambi zetu na kusihi ukatupatie Roho wako maradufu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Tuongezee imani Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.